Naam, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa Wote, leo tumefika katika shule ya Liberman Viziwi iliyopo Mbezi Beach hapa Dar es Salaam, na shule hii ni miongoni mwa shule ambazo zinawasaidia watoto wenye mahitaji maalum maarufu kama viziwi ambao wanasoma katika shule hii kuanzia pre hadi darasa la kwanza hadi la saba. Shule hii mwaka huu wa 2025 inaadhimisha mahafali ya kwanza tangu shule hii kuanzishwa, mahafali ya darasa la saba, na tarehe 27 ya mwezi wa 9 ambayo ni siku ya mahafali ndio siku ya watoto wenye ulemavu maarufu kama viziwi duniani, na siku hiyo imetengwa na shule hii ya Liberman Viziwi kama siku ya mahafali ya kwanza kabisa ya darasa la saba kwa shule hii ya Liberman Viziwi. Sasa basi twende tukawatazame watoto hawa wanaosoma hapa wenye matatizo ya usikivu maarufu kama viziwi wanavyoimba wimbo wa taifa. Naam, kama nilivyoeleza, wanafunzi hawa wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwetu sisi jamii nzima, na hapa wanaendelea kuonesha ufundi wao wa kuimba wimbo wa taifa, na ninaelezwa kwamba katika shule hii yuko mwanafunzi mmoja wa darasa la sita na wako wanafunzi wanne wa darasa la saba ambao wanahitimu kama nilivyosema hapo awali, wanahitimu mwaka huu ambapo tarehe 27 itakuwa ni mahafali yao ya kwanza tangu shule hii ilipoundwa na kuanzishwa. Kama unavyoona ni wanafunzi ambao kiukweli wanatuhitaji sisi jamii kuwasaidia, wanahitaji uwepo wetu, wanahitaji nguvu yetu, wanahitaji msaada wetu kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri. Kama nilivyosema hapo mwanzo, mabweni, usafiri, vyumba vya kuwasaidia kujifunzia vizuri kutokana na usikivu, vifaa vya usikivu vya kufunga masikioni na vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia katika masomo yao. Kwa vitu kama hivyo, vitu ambavyo vitawasaidia katika masomo yao ni vitu ambavyo wanavihitaji. Shule hii hapa wazazi hawalipi ada. Maana yake ni kwamba hawa ni watoto wenye mahitaji maalum chini ya shirika hili la Holy Ghost. Maana yake ni kwamba shule inategemea wadau mbalimbali. Mtazamaji, baada ya kuwasikia watoto wakiimba na maelezo mbalimbali kutoka MuPhilip Media Injili kwa Wote, na sasa tunaungana na mkurugenzi mtendaji wa shule hii ambaye atajieleza jina lake na atatuambia ni nini mikakati ambayo ipo kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanasaidiwa na nini kitafanyika hiyo tarehe 27 ya mwezi wa 9 kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata tabasamu katika elimu. Mungu akubariki. Karibu tumsikilize mkurugenzi.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu MuPhilip Media, naitwa Joseph Shio, ni padre wa shirika la Roho Mtakatifu Holy Ghost Fathers. Shirika ambalo ni wanamiliki taasisi za Liberman. Tunazo taasisi tatu hapa Dar es Salaam. Taasisi mbili ziko kwenye eneo moja, ni shule ya awali na msingi Liberman yenye watoto ambao hawana changamoto yoyote ya usikivu. Taasisi ya pili ni ya awali na msingi ya Liberman pia, lakini hii imesajiliwa maalum kwa ajili ya watoto wenye changamoto ya kusikia, ni watoto viziwi. Na shule ya tatu niko kule Bunju, ni shule ya sekondari ya wavulana na hii ni shule ya bweni. Ninapenda kukushukuru kwanza kabisa kwa nafasi hii, kwa kunitembelea tena kwenye ofisi yangu. Hii ni ikiwa ni mara ya pili na ikiwa ni mwendelezo wa zoezi linaloendelea la kuomba msaada kutoka kwa wadau mbalimbali, watu wenye mapenzi mema kwa ajili ya kuchangia kufanya harambee maalum kwa ajili ya shule yetu mahususi kabisa yenye watoto wenye mahitaji maalum ya watoto viziwi, ambao kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mwaka huu tunafanya mahafali ya kwanza tangu hii shule imeanzishwa. Na hili shule ilianzishwa kwa lengo moja tu, kwamba katika jamii tunao wengi, watoto wengi ambao wanahitaji elimu na wanahitaji elimu bora, lakini Kutokana na mazingira ya familia, mazingira ya kijamii, wanakuta wanashindwa kupata hiyo elimu. Na mara nyingi wengi wamekuta wamekiwa wamefichwa majumbani. Na ndio maana shirika kwa kusoma alama za nyakati na kwa kuweza pia kuendana na karama ya shirika ya kuwahudumia watu maskini, ikaonelea ni vyema pia hawa watoto ambao wako kwenye jamii pia na wenyewe washughulikiwe waweze kupata elimu bora. Ndio maana shule ilianzishwa kwa kweli. Na sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba tumefika darasa la 7. Mahitaji ni mengi. Hii shule watoto hawalipi ada kwa sababu ya kama nilivyosema, mazingira wanamotoka ni mazingira ya kimaskini kidogo, na jamii pia pengine walikuwa wanaona kama vile hawana uwezo, kwa sababu na shule zenyewe za kuwahudumia hazipo nyingi. Kwa hiyo kimsingi hawalipi ada, lakini haina maana kwamba wanasoma bure. Kuna watu wanajitolea, watu wenye mapenzi mema wanajitolea, taasisi mbalimbali na wadau wengine wanajaribu kutoa misaada yao kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya shule, ikiwa ni gharama za uendeshaji, chakula, miundombinu iliyopo, na mambo kama hayo. Lakini nipende kusema tu kwamba mahitaji ni makubwa. Idadi ya wanafunzi inazidi kuongezeka na wengi wanatoka mbali, hawawezi kuwa na kuja shuleni kwa kutwa na kurudi majumbani kwao. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunahitaji bweni ambalo watoto watakuwa wanakaa, na bweni hili litachukua tunakadiria kwamba litakuwa na gharama karibia milioni 800. Lakini pia tuna mahitaji mengine ya uendeshaji wa shule, walimu wanatakiwa kulipwa. Kuna uboreshaji wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia ambayo lazima tuitengeneze, ikiwa ni pamoja na chumba maalum kwa ajili ya kuwapima hao watoto ili kuweza kujua levels zao za uziwi ziko namna gani. Na hii ni jambo la msingi sana katika kutengeneza mazingira mazuri ya kuwafundisha hao watoto. Gharama hii ya hiki chumba maalum kinikaribia milioni 400. Lakini pia na gharama nyingine ambazo ni za uendeshaji na uboreshaji wa miundombinu. Kimsingi tunahitaji fedha takribani bilioni 1.5. Hizi ni fedha nyingi, na katika mazingira ya kawaida mtu anaweza kusema mtazipata wapi? Lakini tutambue pia kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba. Kwa umoja wetu tunaweza kufika mbali. Kwa hiyo lazima tuanze mahali. Na hivi basi tumeandaa harambee maalum tarehe 27 ya mwezi wa 9, siku ya kilele cha watu wenye ulemavu wa uziwi, lakini pia ndio siku ambayo tumeamua iwe ndio siku ya mahafali ya watoto wetu wanaohitimu darasa la 7. Kwa hiyo ninawaombeni ndugu zangu, kama kiwango nilichokitaja kinaweza kikaonekana ni kikubwa, lakini naamini kwa umoja wetu na kila mmoja akiguswa ni kiwango ambacho tunaweza tu bado tukakifikia. Lakini wanasema safari ndefu huanza kwa hatua moja. Kwa hiyo tupige hatua. Naamini Mungu akiwawezesha wale ambao wengi wameshapokea mwito wetu, wameshafanya majitoleo yao, wanaendelea kutoa sadaka kwa ajili ya hili malengo ambayo nimeyataja. Lakini niombe wadau wengine watakaopata ujumbe huu kwa kupitia kwa MuPhilip Media au kwa media nyingine zozote zile, kwa kweli waupokee na watusaidie kwa ajili ya hii ndoto yetu tulionayo iweze kuwa tukaifikia na ikaweza kuzaa matunda mema. Asante sana.
Baada ya kumsikiliza mkurugenzi, tuungane na mkuu wa shule hii ya Liberman Viziwi, mpendwa wetu, dada yetu, atueleze walau kwa kifupi vile ambavyo wanafanya ama wanaendesha shule hii, na yeye atatupitisha katika sehemu mbalimbali ambazo pengine mkurugenzi amezizungumza, lakini ni kukazia kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasaidiwa na wanapewa msaada makini na msaada muhimu katika elimu yao, usafiri, mabweni pamoja na vyumba mbalimbali ambavyo vitawasaidia katika usikivu wao. Mimi ni Filipo Josephat, karibu tumsikilize mkuu wa shule.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mwalimu Edista Masawe, ni mwalimu mkuu shule ya Liberman Viziwi. Kama alivyozungumzia baba yetu mkurugenzi Father Joseph Babu Shio, ni kweli shule yetu ya Liberman Viziwi ni shule inayotoa elimu kwa wanafunzi viziwi hapa Tanzania, na kwa sasa shule yetu ina mahitaji makubwa. Shule ya Liberman Viziwi inatoa elimu kwa watoto viziwi pasipokuwa na ada.
Na tunaposema kwamba shule haina ada, hatumaanishi kwamba hamna gharama. Gharama za uendeshaji wa kila siku zipo na gharama kwa watoto wetu ni kubwa. Mwaka huu 2025 mwezi huu wa 9 tarehe 27 tumepanga kuwa na harambee maalum ambayo harambee hiyo ni hususan ni kwa ajili ya kukusanya takribani bilioni 1 milioni 500 kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu. Fedha hizo ni kwa ajili ya ujenzi wa hosteli kwa ajili ya bweni la wavulana na wasichana. Tunafahamu watoto wetu wanatoka sehemu mbalimbali hapa nchini, ambao wanaishi mbali, imekuwa ni vigumu wao kufika shuleni kutokana na kwamba shule ilipo na wanapoishi kuwa mbali. Lakini pia tumepanga kufanya chumba maalum cha kupimia usikivu kuwa soundproof ili isaidie zoezi zima la upimaji wa watoto wetu. Fedha hizo pia zitatusaidia katika kupata basi kwa ajili ya usafiri wa watoto wetu wanapotoka majumbani kuja shuleni ili kuendelea kupata elimu iliyo bora. Nikuombe ndugu unayenisikiliza kwa sasa, uendelee kuungana na shule pasipo kuchoka. Katika kutenda wema hatutaki kuchoka. Tunatakiwa tutende wema kipindi tukiwa Mungu ametubariki tulivyo navyo, hata kama kwa kidogo. Ukiwa na kidogo changia ili kuweza kumsaidia mwanafunzi kiziwi aweze kufikia lengo lake. Saidia watoto viziwi. Sadaka ya kweli wanasema ni sadaka inayouma. Tusaidie watoto wetu kwa sababu katika kuwagusa wenye mahitaji maalum tunamgusa Mungu moja kwa moja. Na nikukaribishe uweze kufika shuleni kwetu kuweza kuonana na wanafunzi wetu, kuona namna wanavyojifunza siku baada ya siku, na hii itakusaidia hata kama una ndugu, una rafiki, una mtoto, kutokumficha mtoto huyo na kuweza kumleta kwetu aweze kupata elimu. Kuwa na ulemavu sio kushindwa. Disability is not inability. Nikukaribishe sana na kutakie siku njema.